نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، ما هي الساعات تمر والأيام تجري وراءها، وقد انتهى شهر مبارك، شهر الخيرات والبركات، شهر الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان. وها نحن في آخر جمعة من رمضان. ألم يقل ربنا جل وعلا أياما معدودات؟ فرمضان سوق ونحن التجار فيه، ربح فيه من ربح، وخسر فيه من خسر، وقبل فيه من قبل، وطرد فيه من طرد. فيا ليت شعري من المقبول منا فنهنئه، ويا ليت شعري من المطرود منا فنعزيه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim, tukiwa katika Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, twasema ma hiya saatu tamurru wal ayyamu tajri waraaha, masaa yanakwenda kwa kasi mno, masaa yanakwenda kwa haraka sana, na kila masaa yanapozidi kwenda siku zinafata kwa nyuma. Masaa 24 siku moja tushakamilisha, masaa 48 siku mbili tushakamilisha, na sasa hivi tunasema Waqad intaha shahru mubarak, tuko ukingoni mwa mwezi wenye baraka, tuko katika kumalizia siku za mwisho mwisho za huu mwezi wenye baraka, shahrul khairat wal barakat, mwezi ambao kwamba una khairi chungu nzima, mwezi ambao kwamba una baraka chungu nzima, mwezi ambao kwamba ukija milango ya pepo yafunguliwa, milango ya moto yafungwa, mashetani wafungiwa. Mwenyezi Mungu kuna watu anaoacha huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Mwezi wa kheri na mwezi wa baraka, tunaelekea ukingoni kuumaliza. Mwezi ambao kwamba ndani yake iliteremka kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an, mwezi ambao kwamba ndani yake mna usiku mmoja, usiku ambao kwamba fadhila yake ni bora kuliko miaka 83 na miezi 4, mwezi wa Ramadhani. Tukiwa katika Ijumaa ya ukingoni wa huu mwezi wa Ramadhani, je, Mwenyezi Mungu hakutueleza kwenye kitabu chake ayyaman ma'dudati, haya ni masiku ya kuhesabika. Huu mwezi wa Ramadhani ambao kwamba umewajieni jana na juzi, tukisema leo ni mosi Ramadhani, leo ni Ramadhani ya pili, leo ni Ramadhani ya tatu. Sasa hivi tunazungumzia muda wote tutakuwa ni wenye kuuaga huu mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu kesha tueleza ayyama ma'dudati. Ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mfano wa soko kwa wafanyaji biashara. Na naam, sote tuko ndani ya hii soko ya Ramadhani. Toka Ramadhani ianze, sote tumekuwa wana biashara katika hili soko la Ramadhani, na katika soko aina yoyote, iwe ni soko ya kimji ama soko ya kiinchi ama soko ya kidunia, wana biashara hawako sawa katika kupelekea na mbio ama katika biashara yao katika soko kama ile. Na naam, sote tumekuwa katika soko hili la Ramadhani na hatujakuwa sawa katika biashara yetu ndani ya soko la Ramadhani, hatujakuwa sawa katika biashara. Kila mmoja wetu ana namna alivyofanya biashara yeye na Mola wake Subhanahu. Rabiha fihi man rabiha wa khasira fihi man khasira. Kuna miongoni mwetu ambao kwamba wamefaidika na ili soko la Ramadhani. Kuna miongoni mwetu ambao kwamba walikuwa wakweli na Allah katika soko la Ramadhani, walichunga swala tano, waliziswali kwa jamaa, waliswali kabli ya baadia, waliswali swala za sunna, waliinuka swala za usiku, waliwatupia jicho la huruma wasiojiweza, walimtaja mno Allah azza wa jalla. Rabiha fihi man rabiha, amefaulu alokuwa mkweli katika hii soko ya Ramadhani na Allah. Wa khasira fihi man khasira, wa khasira fihi man khasira, na amekula hasara, na amekula hasara yule ambaye kwamba alighafilika katika hii soko ya Ramadhani kujituma na Allah. Yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, eti yuko ndani ya saum, swala ya alfajiri inampita, swala ya adhuhuri inampita, swala ya alasiri inampita, anaamka karibu na magharibi. Yuko ndani ya saum, hachungi macho yake wala ulimi wake, anatukana anavyotaka, anazungumza ovyo ovyo mambo ya kijinga, na eti yuko ndani ya ibada ya saum, anayafanya ya haram. Wa khasira fihi man khasira, na amekula hasara yule alokula hasara ambaye kwamba alifeli kufanya biashara na Allah katika huu mwezi wa Ramadhani. Wa qubila fihi man qubila wa turida fihi man turida.
Kuna wale ambao kwamba miongoni mwetu watakubaliwa na Allah, watatakabaliwa na Allah matendo yao. Mwenyezi Mungu azitakabalie ibada zetu, Mwenyezi Mungu azitakabalie funga zetu, Mwenyezi Mungu azitakabalie swala zetu, Mwenyezi Mungu atakabalie visimamo vyetu vya usiku, na Mwenyezi Mungu atusamehe mapungufu ambayo kwamba huenda yalitokea katika ibada ya saumu. Wakubila fihi man qubila waturida fihi man turida. Watu ni aina mbili. Kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatakabalia matendo yao, na kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakatalia matendo yao. Yule alokuwa mkweli na Allah, alifunga saumu yake imanan wa ihtisaban, alisimama visimamo vyake imanan wa ihtisaban, akawa mkweli na adabu za saumu katika ibada yake, akawa mkweli na Mola wake, bila shaka saumu yake itakuwa imefungamana na masharti ya kukubaliwa matendo yake, tofauti na yule ambaye kwamba aliyafanya matendo yake labda kwa kujionyesha, nami nionekane nasoma sana Qur'ani, ama na mimi nimefunga, ama na mimi nainuka ibada za usiku. Waturida fihi man turida. Faya laita shi'ri man almaqbulu minna fanuhanni'ahu, wa ya laita shi'ri man almatrudu minna fanu'aziyahu. Ya reti tungejuana leo hii wangapi miongoni mwetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakubalia matendo yao, tukampatia mkono wa hongera, tukampiga makamama ya kumweleza hani laka, hani laka. Na ya reti tungejuana katika sisi nani amekataliwa matendo yake, tukampatia mkono wa pole. Ndugu Muislamu, nasaha ambayo kwamba ninakuhusia, na kuna wale ambao kwamba wana desturi ya ibada zao, swala zao wanazoziswali ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Huenda sasa hivi anahesabia masaa, huenda sasa hivi anahesabia siku ngapi zimesalia, hutomwona tena mpaka Ramadhani ijayo kama atakuwa juu ya mgongo wa ardhi. Nasaha nayowahusieni na watu kama hawa, kun rabbania wala takun ramadhania, kuwa mwenye kumwabudu Allah na wala usiwe mwenye kuabudu mwezi wa Ramadhani. Ya man arafta alkhaira fi Ramadan kaifa tazhadu fihi ba'da, ewe ambaye kwamba ulijua milango ya khairi katika mwezi wa Ramadhan, vipi tena utakosa kujua hii milango ya khairi baada ya Ramadhan? Ya man aqbalta ala rabbika fi Ramadan kaifa nasitahu ba'da, ewe ulomkabili Mola wako, ewe ulofungua uhusiano mzuri na Allah katika mwezi wa Ramadhan, itakuwaje tena usahau Mola wako baada ya Ramadhan? Ya man arafta anna salata wajiba fil jamaa wa fi buyuti llah kaifa tajahalta dhalika ba'da, ewe ambaye kwamba ulijua kuwa swala ni wajibu kwa jamaa kwa wakati wake ndani ya majumba ya Allah, vipi tena ulikuwa mjinga katika elimu kama hii uliokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhan? Ya man kunta tatlu alqur'ana fi Ramadan kaifa hajartahu ba'da, ewe uliokuwa ukisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan, imekuwaje tena baada ya Ramadhan unakiwacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu? Ya man arafta anna Allah harrama alayka almaasi kaifa raja'ta ilayha ba'da, ewe ambaye kwamba ulijua Mwenyezi Mungu amekuharamishia maasi katika mwezi wa Ramadhan, imekuwaje tena baada ya Ramadhan unarejelea yale maasi ambayo kwamba ulikuwa umeyawacha katika mwezi wa Ramadhan? Suila baadhi salaf, baadhi ya wema waliotangulia waliulizwa ili suala Kuhusu watu ambao kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu, an unasin yataabaduna Allah fi Ramadan fa idha insalakha Ramadan taraku, faqala bi'sa alqawm la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Waliulizwa wema waliotangulia, mwaonaje kuna watu ambao kwamba hawamjui Allah ila katika Ramadhani? Ramadhani ikija, mashallah, wanaswali, wanafunga, wanasoma Qur'an, wanatoa, wanafanya kuyafanya, lakini Ramadhani ikiondoka wanawacha ibada moja kwa moja. Wakajibu wakasema, bi'sal qaum, bi'sal qaum, hao ni watu waovu. La yaarifuna Allah illa fi Ramadhan, hawamjui Mwenyezi Mungu ila katika mwezi wa Ramadhani. Akhi alkarim, ewe ndugu yangu, ukhti ghalia, ewe dadangu uliokuwa ghali, hal kunta ta'budu fi Ramadhana rabban wa fi baqiyati ash-shuhuri rabban siwa? Je, ulikuwa ukimwabudu Allah, ulikuwa ukimwabudu mola mwingine katika Ramadhani, na Ramadhani ikiondoka kuna mola mwingine unayemwabudu mbali na yule wa Ramadhani? Fa'lam anna rabba Ramadan huwa rabbu baqiyati ash-shuhuri wal ayyam, kun rabbaniya wala takun ramadaniya. Basi jua ya kwamba Mola wa Ramadhan ndiye Mola wa miezi mingine 11, na huyo Mola wa miezi 11 anakueleza kwenye kitabu chake, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Allah, endelea kumwabudu Allah mpaka lini? Mpaka siku malakul maut atakuja kuitoa roho yako. Qala al-Hasan al-Basri, inna Allah ta'ala lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-maut. Anasema Al-Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu hajajalia amali ya mu'min iwe na kikomo zaidi ya maut, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam, idha mata ibnu adam inqata'a amalu ila akhir alhadith. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anapokufa amali yake inakatika. Hata Mtume aliweka kikomo cha amali kukatika si mwisho wa Ramadhani, bali wakati malakul maut anashuka kuitoa roho yako, hapo ndo kikomo cha kufanya ibada. Lakini maadamu bado uko juu ya mgongo wa ardhi, maadamu bado Allah anakuruzuku, basi waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka siku malakul maut atakuja kuitoa roho yako. Ndugu Waislamu, wengi tumefanya matendo, lakini wenye kutakabaliwa na Allah ni wachache. Mwenyezi Mungu anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anawakubalia matendo yao ni wachaji Mungu. Anasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa ardah, kunu liqabuli al-amal ashadda ihtimaman min al-amali nafsi. Kati ya haya mawili, kufanya amali na kuomba Mwenyezi Mungu akutakabalie, hili la kutakabaliwa yatakiwa uwe na hamu nalo zaidi kuliko amali. Wengi tunayafanya kuyafanya, lakini wangapi ambao kwamba wanatakabaliwa matendo yao? Mwenyezi Mungu azitakabalie ibada zetu ya Rabbi. Ndugu Waislamu, hata wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Idi wakikutana walikuwa wanakumbatiana wakiambizana, taqabbal Allah, taqabbal Allahu minna wa minkum, Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atutakabalie sisi pamoja na nyie matendo ambayo kwamba tumeyafanya. Baada ya kuwa tumeyafanya tuliyoyafanya, tusitosheke, la, bali tuweni na shauku ya Mwenyezi Mungu kutakabalia matendo yetu, kwa sababu si kila anayafanya kuyafanya anakubaliwa na Allah.
Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, Mwenyezi Mungu anawakubalia wale ambao kwamba ni wachaji Mungu. Kuna siku mama yetu Aisha radhiallahu anha aliwahi kuisoma hii aya, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila. Akamuuliza, ya Rasulullah, maana ya hii aya, je, ni wale ambao kwamba wanafanya madhambi? Ni wale ambao kwamba wanaiba, wanazini, wanafanya kuyafanya? Mtume akamjibu na Aisha akamwambia, la ya Aisha, siyo maana aya. Maana ya aya ni alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna alla yuqbala minhum. Ni wale watu ambao kwamba wanaswali, ni wale watu ambao kwamba wanafunga, ni wale watu ambao kwamba wanatoa sadaka zao, lakini katika nyoyo zao wana hofu kuwa Mwenyezi Mungu hatotutakabalia. Jambo la kutakabaliwa na Allah Azza wa Jalla. Ndugu Waislamu, baada ya kuyafanya tuliyoyafanya, tukithirisheni dua, Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kututakabalia. Wa akhiran wa laysa bi akhir. Na mwisho, katika vita vya Uhud, ni vita ambavyo kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipata majeraha, aliharibiwa uso wake, akavunjwa meno yake, akapigwa msumari wa kofia ya vita ukaingia katika kichwa cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba waliokuwa karibu wakasimama kumhami mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alianguka ndani ya shimo, ndani ya kisima. Wakaweka migongo yao masahaba. Makureish wanarusha, wanalenga shabaha mishale yao impate mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wameweka migongo yao iwe ngao ya kumhami khairul bariya sallallahu alaihi wasallam. Katika kumhami mtume akauliwa sahaba anajulikana kama Mus'ab ibn Umair, mmoja katika Makureish, akadhani kuwa ni mtume ndiye alomuua. Habari zikaenea katika uwanja wa vita, habari zikaenea kwa kasi mno, kama vile moto uliowaka katika jangwa iliyokauka. Ulikuwa ni mtihani mkubwa kwa masahaba. Wako katikati ya mapambano, wamezidiwa na Makureish, habari zinakuja, mtume ameuliwa. Ulikuwa ni wakati mzito mno. Baadhi yao wakashindwa kustahimili, wakaweka panga zao chini. Baadhi yao wakapiga abautani, wanarejea zao katika mji wa Madina. Kisa na maana, ameuliwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao wakaendelea kupambana katika vita, hata kama habari zimetufikia kuwa mtume ameuliwa. Kwa hali kama hiyo, Jibril alayhi salam akapasua mbingu, akashuka na aya kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Na hakuwa Muhammad ila alikuwa ni mtume wa Allah, wametangulia kabla yake yeye mitume wengi. Je, akifa kitandani ama akiuliwa kama mnavyodai, ndiye mtarejea nyuma muiwache dini ya Allah? Yeyote ambaye kwamba atarejea nyuma aiwache dini ya Allah, hatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wenye kusubiri, naam, wenye kushukuru. Hii aya ilishuka katika vita vya Uhud.
Siku aloaga dunia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar Siddiq alikuwa nje ya mji wa Madina. Alipokuja, baadhi ya masahaba wanakataa Mtume hajafa, baadhi wanasema nikimsikia yeyote anasema Mtume amekufa, dharabtuhu bisayf, nitamkata kichwa chake kwa upanga. Saidina Umar. Baadhi walishindwa kusimama, baadhi walishindwa kuongea wakati alipoaga dunia Mtume alayhi salatu wasalam. Abu Bakar akaja na farasi wake, akashuka, akaingia chumbani kwa mama yetu na Aisha, akamkuta mama yetu ameketi pembeni, akamuuliza, ya Aisha, hal khabaru sahih? Ewe Aisha, hizi habari ambazo kwamba nazisikia ni za kweli? Nana Aisha akamwashiria kwa kichwa, akamwambia naam, naam, al khabaru sahih, habari ni za kweli, Mtume hatunaye tena, kesha aga dunia sallallahu alayhi wasallama. Abu Bakar akaenda mpaka penye Mtume alikuwa amelazwa, akaufunua uso wake, akamtizama Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatokwa na machozi njia mbili mbili, anamkumbuka Mtume wakigura kutoka Maka kwenda Madina, wakiwa ndani ya pango, anamkumbuka sahiba wake, anasema Mtume, lau kuntu muttakhidan ahadan khalila lattakhadtu Aba Bakar, lau ningemfanya yeyote kuwa mwandani wangu, ningemfanya Abu Bakar awe mwandani wangu. Abu Bakar anatokwa na machozi, anamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallama, akayasema ya kuyasema, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu amekuonyesha mauti ambayo kwamba ni faradhi kwa kila mtu, na hautoonja mauti mara mbili, yale alokuandikia ushayaonja. Kisha akambusu Mtume kwenye kipaji chake cha uso, akamfinika, akatoka guu mosi guu pili, akapanda juu ya membar. Masahaba wote wakaja mbele ya Abubakar. Abubakar akamhimidi Allah, akamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema amma ba'd. Kisha akaisoma hii aya iliyoshuka katika vita vya Uhud, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirina. Kisha akayasema haya maneno ambayo kwamba yanastahiki yaandikwe kwa wino wa dhahabu, man kana minkum ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Yeyote miongoni mwenu alikuwa anaswali kwa ajili ya Muhammad, anafunga kwa ajili ya Muhammad, anatoa zaka kwa ajili ya Muhammad, anakwenda jihad kwa ajili ya Muhammad, Muhammad kesha kufa, lakini alikuwa akiyafanya yote hayo kwa ajili ya Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu hafi. Nami namalizia hutuba yangu kwa kusema man kana minkum ya'budu Ramadan, man kana minkum ya'budu Ramadan fa inna Ramadana qad intaha. Yeyote miongoni mwenu alokuwa akiuabudu mwezi wa Ramadhan, anaswali kwa ajili ya Ramadhan, anafunga kwa ajili ya Ramadhan, anasoma Qur'ani kwa ajili ya Ramadhan, anatoa kwa ajili ya Ramadhan, mwezi wa Ramadhan khalas, mwezi wa Ramadhani ushamalizika. Siku mbili tatu tutakuwa nje ya Ramadhan. Lakini yeyote ambaye kwamba alikuwa anayafanya yote hayo kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu bado yupo. Mwenyezi Mungu anataka uendelee kumwabudu mpaka pumzi zako za mwisho. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa أصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، وأذل الشرك والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.